اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma na si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ya mashara al-ikhwa, vipenzi watukufu watazamaji wa Maalim Shabani, kokote pale mlipo. Ama liyaumu, ama siku ya leo, nipo na Al-Habib, mwenyewe atajieleza kwa jina lake, na baada ya kujieleza jina lake tuko hapa, tuna mijadala miwili mitatu, mijadala ambayo tutaizungumzia, lengo na wewe mtazamaji wetu upate kustafidi kwenye kikao hiki. Najua mwisho wa kikao hiki utakuwa umeondoka japo na kitu kimoja au viwili au vitatu, au kama si kuondoka na mada nzima na kwenda kuifanyia kazi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tupo na Al-Habibi. Kwanza akusalimie then ajitambulishe. Baada ya hapo tutaendelea na masala yetu. Naam, billahi alkarimu, mtazamaji wetu na mfuatiliaji, kwa upande wa kwangu sina haja ya kujitambulisha, ni ndugu yako Maalim Shabani, lakini nikijitambulisha sio mbaya, ni maarufu wanifahamu. Katika kikazi hiki ambacho tuko nacho tunataka tustafidi na kikazi hiki tunatakiwa mtazamaji astafidi nacho. Mathalan, watu wanasema ili swali katika miongoni mwa maswali ambayo nitataka nikuulize na wewe pia tustafidi nayo kwayo. Na kabla sijaingia katika hayo maswali ya kukuuliza, ndugu yangu mtazamaji, shekhe amejitambulisha akiitwa ni Ustadh Khamis. Huyu ni shekhe tuko naye hapa katika masala ya visomo vya ruqya. Kama unavyofahamu Maalim Shabani hayuko Maalim Shabani kama Maalim Shabani, ana timu. Miongoni mwa timu akiwemo Sheikh Hamisi hapa, tuko naye tukifanya naye visomo, walillahi alhamdu. Watu wapona kwa maradhi yao mbalimbali. Tunamshukuru Allah kwa hilo, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Naam Sheikh Hamisi, kuna watu wanasema kwamba mtu akiwa na jini mahaba mathalan, hili swali mara nyingi sana au watu wengi sana wanachukulia kwamba jini mahaba hana madhara. Hakika yake hii ikoje? Yani mfano mtu unaambia wewe una mashetani wewe, ndio maana inakusumbua, mambo hayaendi, mipango inaharibika, ndoa inakufa au ndoa haiji, riziki ya ndoa haipatikani, wachumba wanakimbia, barua zikitolewa kadha kadha. Lakini ukimuuliza nakwambia mimi na shetani mahaba tu, sina tatizo lingine. Kwani Sheikh Hamisi, shetani mahaba hana madhara kwa mwanadamu?
Maana ni kweli kwamba shetani mahaba ana madhara sana kwa mwanadamu, tena ana nafasi kubwa sana kuvuruga maisha ya mwanadamu, na hivyo watu wengi hatutambui kutokana kwamba hatujafuatilia vitimbi hivi vya shetani ni mahaba. Ama vitimbi vyake vipo ndani ya ndoa na nje ya ndoa. Kwa mfano mwanaume ambaye hajaoa wakati mwingine anatarajia atafute mke aoe, lakini kila anapojitahidi kumtafuta mke anakwenda sehemu, anajitambulisha, anakubalia makubaliano ya awali. Mfano uendelee kufuatilia ile swala la ndoa, lakini kadri unavyoendelea katika kulisimamia hilo swala la ndoa, baadaye wewe unaeleweka mtu ambaye hauko sahihi, kumbe lile swala linatokea hilo sababu jini mahaba anakufitinisha na ile familia ambayo unaenda kuolea.
Naam.
Ili jambo la kwanza kwa mwanaume. Vivyo hivyo upande wa mwanamke, wakati huo mwanamke inawezekana yuko safi tu, ana sifa zote za kuweza kuolewa, lakini hatimaye kadri siku ndoa zinavyopangiliwa na familia nyingine, basi utakuta huyo mwanamke huonekana hana sifa ya kuweza kuolewa kwenye familia Kile ambayo inaelekea, hatimaye hilo jambo inawezekana likaishia njiani tu. Hii ni katika madhara mojawapo ambayo ni makubwa sana ya kwanza, ndio nayajua mimi hayo. Najua yako mengi.
Mashallah. Jini mahaba ana madhara, na hili nimetaka kumuuliza tu Ustaz Hamisi na ndugu mtazamaji wafahamu fika katika mada zetu mbalimbali tushazungumzia haya mashakili, lakini tulikuwa tunataka, unajua, unaposikia hoja kutoka kwangu mathalan nasema jini mahaba na madhara na nini, ukasikia kwa mtu mwingine anahadisia bana jini mahaba na madhara, wewe utakuwa unajifundisha kitu, na ile nalolisema mimi litakuwa sio nalolisema Sheikh Hamisi, kwamba ni tofauti. Kitu ni hicho hicho kimoja, lakini unakuta ukilisikia kwa huyu na ukilisikia kwa huyu na ukilisikia kwa huyu, kuna kitu kikubwa sana unajifundisha, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji. Sasa kuna baadhi hawa majini mahaba, kuna watu sasa hivi kuna wimbi kubwa la mtu yani anaota anakutana naye katika tendo la ndoa, na hatimaye siku mwingine akiamka alfajiri anajikuta ile hali yani kama vile amefanya kweli jimai. Mshanifahamu vizuri eh? Anajikuta amechafuka vitu namna hivyo. Ina maana huyu jini mahaba asili yake anakuwa anakuingia toka mdogo, na huyu jini mahaba yani anakuingia kwa mazingira yapi, yani yanayopelekea ni mfano yeye mpaka inafikia hatua anakupenda au anakufanya kama mkewe au anakufanya kama mumewe. Yani ni kipi, yani anaingia ingia vipi yani katika mwili wa mwanadamu? Naam, yani vitu gani vinafanyika yeye anapelekea kuingia katika mwili, au mtu akizaliwa tu moja kwa moja anakuwa na jini mahaba kwenye mwili wake?
Mashallah, sawa, ni kweli.
Naam.
Huyu jini mahaba kwanza amegawanyika katika sehemu mbili na zaidi. Jambo la kwanza, anaweza akaingia mwilini kwa namna ya kufanyiwa uchawi. Yaani kuna jini anatumwa na hasidi wako, anakutumia wewe, lengo kuja kukuharibia majambo yako kwa namna ya mahaba.
Ndio.
Lakini kuna namna nyingine pia kwamba jini mwenyewe tu katika maisha yako unavyoishi, ikawa yeye unapotembea anakuona, kwa hiyo ile muonekano wako anakupenda, kwamba akishirikiana na wewe katika majambo haya aliyokusudia hususan ya mapenzi, basi anakuingia yeye kama yeye, yaani wala hakuna ile kusema kwamba mpaka atumwe na hasidi wako mchawi au nani. Hapana, yeye kama yeye anakuingia. Kwa hiyo kuna namna mbili, aidha akupende yeye mwenyewe kuingia mwilini mwako, au atumwe na mtu au yani ili kukufitinisha katika kukuharibia masuala yako, maisha yako ya ndoa na mambo mengine. Kwa hiyo namna hizo mbili ambazo mimi najua, kama kuna nyingine basi ustazi tutashirikisha zaidi.
Naam, ndugu mtazamaji, leo tupo katika mazungumzo haya ya kujadili na kustafidi kuhusiana na vitimbi vya mashetani hawa, vitimbi vya majini. Alhamdulillahi rabbil alamina, thumma alhamdulillah, tunastafidi kwa kweli. Haya majambo ni majambo kiona kwa kuyasikiliza ni madogo na kwa kuyatazama ni madogo, lakini likikufika ndo utajua ukubwa wake, kwamba shetani mahaba ana madhara gani, shetani mahaba anaathiri vipi maisha ya watu, anaathiri vipi miili ya watu baina ya mtu na mtu. Nilishawahi kusikia kuna mtu eti anaandika talaka kumwandikia mkewe, kumbe anayeandika pale ni jini. Baadaye anakuja kusema, mtu anaweza taka kataa, mimi sikuacha mimi mke wangu jamani. Au mwanamke yuomba talaka yeye mwenyewe, naomba talaka na mbinde mbinde, mwanamume anaenda anaandika talaka, akishaachwa anasema mimi sikuomba talaka. Hii inakuwa ni kweli au ni maneno tu?
Aha, bwana, hiyo ni kweli, sababu Mwenyezi Mungu ameajalia majini. Kwanza jini akiingia mwilini kwa hali fulani, kwamba endapo kama si mwenye kufanya ibada ya mara kwa mara, huwa ana ukodi mwili, ana wote mwili wake wa kwako wewe huwa anauvaa wote, anakuwa nafasi kubwa inakuwa ya jini. Kwa hiyo jini yuko tayari kufanya jambo lolote ambalo anataka kupitia mwili wako. Kifikra, unaweza ukafikiria jambo ukalifanya lile alilokusudia la kufarakanisha, wewe ukahisi kama ni mawazo yako, kumbe ni mawazo ya jini, kwamba kunawezekana kabisa hilo ulilosema likatokea tena kwa asilimia kubwa sana.
Subhanallah,
Na ndio maana hatimaye mtu hufikia wakati hujilaumu kile ulichokifanya.
Allahu akbar.
Sababu gani? Ilikuwa mawazo ya awali yalikuwa si ya kwako, ilikuwa ni wazo la jini. Kwa hiyo akishatoka yule jini katika hali ya kufitinisha jambo hilo, basi inakuja mawazo yako na unakuta kosa lile kweli ulilofanya liko sahihi. Kwa Kwa hiyo jini kweli ana nafasi hiyo, anauvaa mwili wako asilimia kubwa, hatimaye anakufitinisha katika hilo jambo ulilosemea sasa hivi. Na kubwa zaidi, ili jambo hili liwe lisikave katika mwili wako. Ndio maana tunahimizana tuchukue udhu mara kwa mara, tufanye ibada. Yule jini anashindwa kuvamia mwili wako na kuingiza katika fikra zako mawazo mbalimbali ambayo yatakuharibia katika mfumo wa maisha yako au ndoa yako kwa ujumla.
Alhamdulillah. Naam, mbona ndugu mtazamaji, ni hatari iliyoje kwamba kumbe jini anaweza kukuvaa ukajikuta unaandika talaka au unatamka talaka, unamtamkia mkeo, bwana mimi kwanza leo si mke wangu, au mke akamdai mume kwa nguvu, naomba talaka, naomba talaka, kumbe kashavaa na jini. Mume anaandika talaka, kumbe jini ndiyo aliyosababisha. Na sheria ya Kiislamu ukishaandika ndio imepita tena, haina tena kusema kwamba labda sijui mimi nilikuwa na jini ukisema ndio ile hadithi ya Mtume inasema mambo mawili, ukweli wake ni ukweli wake ni ukweli na uongo wake ni ukweli.
Bila shaka, naam. Ni kweli.
Yani ukisema mtu bana nimekuozesha bana binti yangu huyu bana, kuanzia sasa ni mkeo, ndo kashakuwa mkewe kweli, hakuna utani kwenye hilo.
Mashaallah. Bila shaka.
Na ukisema mtu nimekuacha bana mke wangu, kwa sababu nilitania tu, hakuna utani kwenye jambo kama hilo. Ndugu mtazamaji, hii ndio athari na vitimbi vya majini. Ndio maana nikasema katika kikazi hichi leo tutakuwa ni wenye kustafidi vitu adhimu sana. Naam. Sasa katika huyu jini mahaba tumepata mtu anaweza kuachika si kwa akili yake, na mtu anaweza kuacha si kwa akili yake. Hivi sasa ili tupate wikaya, yani kinga. Yani mtu ndo kashavaa na huyo jini yuko mwilini mwake, isifikie sasa hatua ya kuutawala ule mwili. Yani mara nyingine sehemu za tiba labda ni mbali na mtu sehemu pa kufanyiwa tiba hajui, wengine hawajui tiba za kisheria, na jini ndo kashamvaa yuko mwilini mwake mtu, yani ile inaitwa first aid. Akishajua, akishaipata hii clip na kujua kwamba kumbe mtu unaweza ukawa umevaa na jini alafu ukafanya vitu si kwa akili yako. Kuanzia sasa hivi mtazamaji akasikiliza hili jambo, kinga gani yani mtu afanye, lengo isifikie hatua akafanya maamuzi ya kuacha au kuachwa.
Mashaallah.
Afanye kitu gani yani ili ambacho kiweze kumsaidia mtazamaji wetu na aweze katika kipindi hichi kuanzia sasa aanze kufanya hilo jambo ili isije kamtokea hiyo hali ya kumwacha mkewe anampenda, huenda amezaa naye watoto wengi, au mke akamwacha mumewe akaomba talaka kwa lazima akaachwa, kumbe mume bado anampenda. Sasa achukue kitu gani au afanye nini kuanzia sasa hivi baada ya kuona hii klipo mtazamaji? Naam.
Mashaallah ustazi. Ama hilo nafikiri nilitanguliza, japokuwa kwa hujafikia kuniuliza, niliongelea kwamba jambo la muhimu la kwanza ni kujikita kwenye ibada.
Naam. Mashallah.
Ukiwa mwenye kufanya ibada, na nakusudia hasa swala. Ibada ziko nyingi, lakini nakusudia swala sababu swala ndio ni kinga ya muumini, kinga ya Muislamu katika mambo mbalimbali, si tu jini mahaba, lakini hata uchawi mwilini unawezekana ukapungua au ukaondoka kabisa sababu ya swala tulizokuwa na swali.
Ndio.
Na ndio maana nikasema jambo moja ili la udhu, inawezekana watu wanalifikiria ni jambo ambalo la kawaida, lakini ni jambo adhimu kwamba ukijibirisha kuchukua udhu kila mara, sio muda wa swala tu, yani udhu umeondoka kwa namna zile ambazo zinakubalika kisheria, unaenda kuchukua udhu tena unakuwa nao. Kwa hiyo hiyo ni vita ya kwanza kupigana jini shetani mahaba. Lakini kama haitoshi, nyingine ni kufanya ibada ya swala kwa wakati, na huku unamwomba Mwenyezi Mungu kwa ule mtihani ambao uliokuwa nao akuondoshee. Wakati huo unasubiri kwamba kama kuna njia nyingine ya kumtafuta ustazi na dawa mbalimbali ambao utazozitumia zinaendana na huyo jini, basi unafuatilia taratibu. Lakini nafikiri huduma ya kwanza ni hiyo ustazi, naifahamu mimi lakini
Na mfano mwingine anaweza kusema mimi ustadhi, mashallah, mimi nasali na najitahidi kukaa na udhu, labda kipi kingine anaweza kufanya? Labda mara nyingine kilipu inaweza ikaangaliwa na watu tofauti tofauti. Mwingine anaoangalia si mfanya ibada, ndo kaisikia leo, huenda akapata ile tanabahi akapata ile tambihi ya kukumbuka. Sasa mwingine yupo katika ibada, anasali kwenye saumu hii yumo, lakini ndio ule shetani yuko mwilini mwake. Yani huyu achukue nguvu gani zaidi? Au ndo kama ulivyosema mtafute sasa ustadhi ili apate tiba, au kuna nguvu ya ziada anaweza akaifanya yeye mwenyewe ili akakabiliana naye huyu jini?
Aha, njia ziko nyingi, ziko njia za nyiradi, Anaweza akafanya nyaradi maalum ambazo za kumwomba Mwenyezi Mungu msaada katika hilo. Ama nitazitaja zile nitazokuwa nimezitambua, lakini kuna namna pia ya kutumia baadhi ya mafuta fulani ambayo kuna mafuta maarufu sana ni miski.
Ndio.
Hii miski inasaidia sana kwa jini mahaba ukitumia katika taratibu zake. Watu wengi hawajakuwa na elimu ya kutumia miski katika kwa ajili ya tiba, wanajua tu kwa ajili ya kuleta manukato mazuri kwenye mwili tu, lakini ukitumia kwa ajili ya tiba miski peke yake, ukitumia kwa muda mrefu, inawezekana biidhnillah jini mahaba akaondoka yeye mwenyewe.
Ndio.
Na moja kutumia, unatumia kwenye mwili wako katika taratibu ambazo Sheikh baadaye ukiniuliza naweza nikakufahamisha. Lakini pia unaweza kutumia pia pale kitandani unapolala.
Kabla tujaingia katika miski, kuna kitu hapa umekisema, kuna adhkari umesema kwamba utazisema japo kwa muktasari, ambazo mtu anatakiwa miongoni baada ya kutoka katika ibada anafanya swala, anaswali, labda anafunga, udhu anadumu nao. Sasa katika hizi adhkari hapa ndo mtazamaji inawezekana ni kiu yake kubwa, ni adhkari zipi ambazo anaweza akazifanyia mkazo ili kumdhoofisha hujini na hatimaye ikiwezekana kwa idhini yake Allah jini huyu akahama hata katika ule mwili. Ukiacha taratibu labda za kumwendea ustadhi, tunakuja taratibu za mtu yeye kama yeye kuweza kujisaidia kwanza yeye kwa first idea ni kabla ya kumtafuta ustadhi. Naam,
Mashallah. Sheikh, umeniuliza swali zito. Lakini ala kuli hali kuna uradi mmoja huo ambao ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huu unafanyika mara nyingi kwenye swala ya asubuhi na jioni.
sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Kuna neno moja ile ambayo inasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
lahul mulku hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mashallah.
Ama huu uradi ukiutumia kwa kusudia hasa Mwenyezi Mungu akuondoshee majambo mwilini mwako na yasiingie pia. Huu uradi ni mkubwa sana, una sifa kubwa sana ambayo Allah unampa sifa zake. Kwa hiyo kwa ufupi, kwenye swala la asubuhi au muda wa asubuhi utasoma mara 10, lakini dozi iliyokamilika mara 100.
Mashallah.
Na vivyo hivyo kwenye magharibi kishaingia taratibu ni ile ile. Nafikiri ukidumu na hilo kwa ufupi, basi itakuwa sababu ya kumdhoofisha shetani kwenye mwili wako.
Ndugu mtazamaji, na muda umetutupa mkono kweli kweli, mashallah, lakini wanasema mada ni moto kweli kweli. Alhamdulillah, nilikueleza ndugu yangu mtazamaji katika kipindi hiki tulichokianza kwamba tutastafidi mengi, na alhamdulillah Maalim Khamis Ustadh Khamisi ametupa miongoni mwa fawaidu ambazo zimeweza, nafikiri kama utakuwa makini kufuatilia utakuwa kuna vitu hapo umevichukua na kuvifanyia kazi. Ndio maana nikakwambia usiwe mbali na Maalim Shabani Online, na mimi ndio ndugu yako Maalim Shabani, niko hapa. Kwa kweli mada hii ndio tumeanza mwanzo. Maalim Hamisi tuko naye, yako mengi, tutakuwa tunapata faida mbalimbali. Mlinizoea sana Maalim Shabani, muda wote niko mimi, lakini niko naye, tutakuwa tunajadili mambo kadha wa kadha. Lengo ewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa Maalim Shabani uweze kustafidi katika suala zima kunako vitimbi vya mashetani au vitimbi vya majini wabaya. Tukisema vitimbi vya si wapo majini wewe wa kheri, maweze kusema wote majini wabaya.
Bila shaka.
Naam, lazima tutenganishe.
Naam, naam, shaka.
Ukisema vitimbi tu vya majini inaonekana majini wote ni wakorofi, kumbe wako majini pia wema ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wema. Mashallah, sahihi.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tutakuja tena katika kipindi kingine kuja kuendeleza. Kuna mashetani wa kichawi, mashetani cheketu, kuna makata, kuna kadha na kadha. Bado tutakuja kujadiliana na Maalim Hamisi, lengo tupate faida ili tuweze kuchukua wikaya, kinga dhidi ya hawa viumbe. Jina langu Maalim Shabani, hapa nikiwa na Ustadhi Hamisi, nyuma ya kamera akisimama vyema Bwana Nasoro akihakikisha gurudumu hili linakwenda hewani gurudumu hili linapanda hewani kwa uweledi. Tuko hapa Ummu Shifa tukijadili masala ya vitimbi vya majini. Tukutakie mfungo mwema, bila kusahau ndugu yangu mtazamaji, ile tasadaku yetu tusidharau, ndo kumi la mwisho hili tujisogeze sogeze visadaka vyako vilete ili viweze kuwasaidia waja wa Allah, na ndio kumi ambalo lenye mambo mazito ndani. Kuna Lailatul Qadr, si kumi tena la kupumzika na kuchoka na kulala. Tunapoamka daku, basi tuhakikishe tusirudi tena vitandani, tukae tuvute uradi na tuombe dua, asa Mwenyezi Mungu kwa rehema yake akatukutanisha na usiku wa Lailatul Qadr. Ndugu mtazamaji, nikutakie mfungo mwema, utazamaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.